Away from party primaries, Azimio la Umoja One Kenya presidential flag bearer Raila Odinga took his campaigns to Trans Nzoia County, where the ODM boss said he will offer a solution to the lack of title deeds and squatter problem in the agriculturally rich county. Speaking in Kiminini, Kwanza in Trans Nzoia, where he took his Azimio la Umoja unity call, Raila reiterated his commitment to transforming the country's economy and to better the lives of Kenyans. Alvis Kosgei now reports.
ODM party boss Raila Odinga on Sunday led a series of political rallies at Trans Nzoia County, accompanied by DAP Kenya party leader Eugene Wamalwa, the Azimio la Umoja One Kenya presidential flag bearer, toward Kwanza and Gidea towns before holding a major rally at Kiminini Market. Earlier, the former premier attended the burial of his close ally, the late Jotham Khisa Nyukuri, who until his death was a member of the ODM party's Board of Trustees.
Tumekuja kwa huzuni mingi zaidi kuomboleza na kusindikiza ndugu yetu Mheshimiwa Jotham Khisa Nyukuri. Huyu Jotham ni rafiki yangu kwa miaka mingi zaidi, na tumepata masikitiko mengi zaidi kuona kama yeye ameenda.
Leo niko hapa kuwaomba watu wetu, musipotee tena, mufuate na wale hawakuwa part of the journey, those who opposed the journey, because people kama Nyukuri wametuacha, lakini wale ambao tulitembea na Nyukuri alituonyesha njia.
Raila akisema itawezekana, itawezekana ama itawezekana? Na akisema anaenda kupindua uchumi wa nchi, itawezekana ama itawezekana? This country need an economic evolution, economic rejuvenation, economic turnaround, and the only person to do that is Raila Amolo Odinga.
Later in the afternoon, addressing a rally in Kiminini, Odinga vowed to address lack of title deeds and squatter problem in the vote-rich county.
Hakikisha kwamba wale ambaye walitolewa kwa mashamba yao wamepata makao yao sawa sawa. Sawa. Pili, tumeambia vile mambo ya hati ya kumiliki ardhi, title deeds, iko na shida mpaka wa leo. Ni aibu sana, miaka 58 tangu tupate uhuru mpaka sasa bado Wakenya wako na shida ya title deeds. Hiyo ni shida, mambo ambayo tutakamilisha ndani ya miezi 6 tukishika hatamu ya utawala.
Yaliyotabiriwa miaka 60 iliyokwisha ya kwamba siku moja uongozi wa Kenya utakuja nyumba ya Mulembe, utabiri huo utatimia mwaka huu. Nabii alisema utatoka kule juu ukuje ziwa Victoria. Siku ile mnasikia uongozi umefika ziwa Victoria, na msikie hii sauti, mimi Raila Amolo Odinga naapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa katiba ya serikali ya Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mjue mambo hayo sasa yamekamilika.
The history of this republic, yule mtu ambaye amepigania mabadiliko katika taifa la Kenya ako karibu kuwa rais wa Kenya, na nyinyi mmesimama na yeye kwa miaka yote hii, asifike kwa mlango mwanze kupotea. Tumeelewana watu yangu? Ukombozi umefika Trans Nzoia. Miaka 10 ya ugatuzi haijafaidia watu wa Trans Nzoia. Tumeelewana watu yangu?
To make health services accessible and affordable, the former premier said level 6 referral and level 5 hospitals will be established in all 47 counties.
Pande nyingine, kwa upande matibabu, tunaleta Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Tutaboresha mahali ya matibabu katika taifa letu. Hapa hii Kitale pale ambapo na sheta sheta, hiyo hospitali itainuliwa, itakuwa level 6 hospital. Hakuna haja ya kupeleka watu kule Eldoret. Hapa hapa Kitale, sio? Sivyo? Na kila sub county itakuwa na level 5 hospital.
Na waomba wananchi wote wa Trans Nzoia, kama ulikuwa umepewa wheelbarrow, anza kurudishia mwenyewe, anza kurudishia mwenyewe. Saa hii tumeamua hapa ni Azimio, sawa sawa.
Mmeamua ni Azimio? Wapi mikono ya Azimio tuone?
Atapatia wananchi pesa, atapatia wananchi matibabu ya bure, na wanasema atatoa pesa wapi? Yeye anajua pale atatoa pesa, anajua kwa sababu ako na experience.
Odinga's tour in Trans Nzoia follows ODM nominations that has slowed down his campaigns as Azimio la Umoja One Kenya coalition presses for consensus to resolve disputes and get popular candidates ahead of August succession polls. Elvis Kosgei, KTN News, Trans Nzoia County.
A section of Western leaders allied to Azimio la Umoja One Kenya coalition, led by COTU Secretary General Francis Atwoli, have praised the loss suffered by some UDA heavyweights in the just concluded UDA party primaries. Azimio leaders say the UDA losers had been used to insulting President Kenyatta and Raila Odinga at their own risk. They also called on Wiper leader Kalonzo Musyoka to go slow while fighting his space.